Harmonize ameachia ngoma nyingine yenye jina la Miss Bantu. Ni wimbo ambao amekuwa akiupromoti karibia wiki nzima. And of course huenda huu wimbo ungepaswa kutoka ile siku ya birthday yake Kajala, kwa sababu story kama hizo zilikuwepo kuwepo. Harmonize alitamani kuachia ngoma siku ya birthday yake Kajala ambayo inamhusu Kajala hiyo ngoma, lakini haikuweza kuwa hivyo. Pengine kulikuwa na mambo mengi ama tu mambo ya kiufundifundi na management ikasema ngoja kwanza tutulie tuiposti siku nyingine. Na ndio siku ya Ijumaa, kama vile ambavyo alikuwa anatujuza kwamba Ijumaa tutaachia ngoma ya Miss Bantu, basi ndio hiyo imeweza kuachiwa. Humo ndani yuko Harmonize, lakini anasikika na mwanadada Spice kutoka kule nchini Jamaica, ndiye amefanya naye wimbo huo, lakini kwa mbali kuna kasauti ka Angela kwenye backup zile, kuna kasauti ka Angela kanapita pita kwa chini chini, lakini sio mtu ambaye ameshirikishwa, aliyeshirikishwa ni Spice, unafahamu. Kwa ni wimbo mzuri, na hii ni kwa mara nyingine kabisa Harmonize amemwimbia wimbo Kajala, na light kama Kajala angekuwa ni mwanamuziki pengine ama ni mwimbaji, basi huu wimbo ingependeza zaidi Harmonize angeimba na Kajala, kwa sababu nimejaribu kuyapitia maneno aliyoimba Spice mule ndani, Yani ni kama anaimba Kajala, kwa sababu maneno aliyoimba Harmonize ni maalum kabisa, yani ni unaona kabisa kwamba Harmonize amemwimbia Kajala Miss Bantu, ameeleza namna ambavyo wamekutana, yani huu ni story pia ya maisha yao. Licha ya kwamba tumeona nyimbo nyingi sana ambazo Harmonize amemwimbia Kajala, lakini huu unaelezea namna ambavyo walivyokutana, unaelezea namna ambavyo wao wenyewe wamekubaliana kuwa pamoja, haijalishi watu huko nje mnazungumza vitu gani kuhusu wao, kwamba eti Harmonize ni Muislamu, kwamba eti kimepanda kimeshuka, wenyewe wameshakubaliana kwamba watafunga ndoa hata kama ni Muislamu, na Kajala pia ameridhia hata kama akioa watu wanne. Sijui umeelewa hapo hapo kwenye kuoa watu wakiwa wanne, sasa ndio pointi ilipo. Yaani kwamba nakwambia mwenyewe Kajala wake anamfahamu vizuri sana na amekubaliana naye kuwa na yeye. Kwa hiyo sisi habari za kusema oh eti wewe Muislamu yule Mkristo itakuwaje, yani hiyo Kajala hana shida. Kwa hiyo pengine jamani, ndoa itakayofungwa ni ya Kiislamu kutokana na huu wimbo, mistari ama maneno yanayopatikana katika huu wimbo. Unafahamu Harmonize. Nimeona wengine wanajiuliza hivi Harmonize wewe haya maneno yako unayapataga wapi? Hii mistari yako wewe unaipataga wapi? Of course ni wimbo mzuri uliotulia kweli kweli, lakini humo ndani umewaelezea wao, especially Kajala, lakini pia namna ambavyo wamekutana katika mazingira yapi. Anakuambia in case you wanna know how we met, yani in case you wanna know how they met, basi ndo hii hapa story ya maisha yao, unafahamu. Ko ni nakusomea baadhi ya mistari inayopatikana katika huu wimbo, alafu twende tukajadili kidogo namna ambavyo alivyoeleza hapo. Unajua kuna uhalisia ndani ya hivi vitu. Kwamba kile ambacho anakiimba juu ya mpenzi jua ndo hiko hiko. Hatuelewi hapa kwamba waliposema kwamba wamekutana Nairobi, hatujui kama ni kweli ama ametupiga, lakini hapo sasa kwenye wake wanne, ina maana Kajala atarajie kuingiziwa wake wengine huko. Nafahamu na ndoa hii ya wake wengi wengi inavyokuaga. Kuna wengine walifeel proud kweli, oh nimeolewa na Muislamu, haina shida kuwa mke wa pili wa tatu. Kiko wapi sasa hivi akina Queen Darling wanalia kweli kweli kwamba nampenda kufa, lakini sasa hivi hayupo, unaelewa. Kwa ni safari ambayo Kajala pengine itampatia shida na yeye. Anyway, wimbo huo umeanza hivyo, na siku hizi Harmonize naye ameanza swaga za kukohoa kabla ya kuanza wimbo. Nakumbuka hata kule Mtwara kabla ya performance yake, yani ile amechukua mic alafu akakohoa, watu kushangwe hilo. Sasa unajua kukohoa ni ugonjwa, lakini kumbe tayari naye amekiweka ni moja ya kionjo chake. Ama ukisikia mtu kakohoa, jua kwamba ni identity, kwamba huyo ni Harmonize. Najua kama Alikiba naye ana kidude chake fulani vya kikimba ile ayo sijui nini, unajua kabisa huyo ni Alikiba. Sasa na hata Harmonize naye pengine kwenye kukohoa huko kama tuliona Mtwara na kwenye huu wimbo, basi katika nyimbo zote utakazoendelea kuzisikia basi ni lazima aanze kwa kukohoa, kama huu wimbo wa Miss Bantu, namna ambavyo ameanza kwa kukohoa. Akakohoa akasema, yay, my partner, my homie, my best friend. And in case you wanna know how we met, that's how we met. She's not my high school lover, she is my best friend. We met Nairobi Java, ilikuwaga weekend. She came to me and say, hello teacher, I am big from, nice to meet you. Do you mind if we have a picture? Maybe I can be your best friend in the future. Harmonize anakuambia yani ni vipi nimkazie jicho wakati mtoto amesimama?
Wakati wapi hapa? Yes, wakati mtoto kasimama kanipitisha boda Mombasa, Tanga to Dar es Salaam. Stori za kusema Konde Boy Muislamu, kuoa wake wanne sio haramu. Mbona bebi wangu anafahamu na anachotaka nihakikishe tu ana calm down, even my first time when I got high. Na hivyo kwamba my baby she know, unafahamu. Kwa ndo kivesi cha kwanza iko kimeishia hivyo. Anaeleza kwamba hiyo ndo namna ambavyo wamekutana, kwamba wamekutana kule Nairobi. Anakwambia sio kwamba walikutana kipindi hiko, kwa sababu wengine wakisema kwamba tumetokea mbali wanafahamu pengine walianza kusoma wote high school, O level na kadhalika, lakini hapa Harmonize anatuambia sio kwamba wao wetu wamekutana high school, hapana. Bana, anakwambia tu ni rafiki yake kwa sababu walikutana kule Nairobi and ilikuwaga weekend. Kajala akaenda kwa Harmonize akamwambia hello, mimi ni fans wako, ni fan wako, yani mimi ni shabiki wako na nimefurahi kukuona. Kama hauto mind, naomba basi tuweze kuwa na picha pamoja ama tupate picha ya pamoja, kwa huenda ninaweza kuwa rafiki yako hata huko baadaye. Kwa kumbe hao watu walishatabiriana mara tu baada ya kuonana. Kajala akasema huenda nikawa rafiki yako huko baadaye, naomba tupate picha ya pamoja. Harmonize hakuweza kuvunga, alimkubalia na ishu nyingine kama hizo. Na akaendelea kusema jamani, kwa wale wanaosema stories za kusema Konde Boy Muislam, na ni kweli hizi stories zipo, watu wamekuwa na kipingamizi hapa kwamba hii ndoa itakuwaje, kwa sababu Kajala kwa vyovyote vile kuhama dini yake kwenda huku, ama Harmonize kumfuata mwanamke kuwa Mkristo ni kitu ambacho hatukielewi mpaka sasa hivi watafunga ndoa aina gani. Lakini kwa hapa wimbo unavyoeleza stories za kusema Konde Boy Muislamu kuoa wake wanne sio haramu, mbona bebi wangu anafahamu na anachotaka nihakikishe tu ana calm down. Kwa hiyo anaeleza hivyo kwamba Kajala anaelewa kabisa kwamba wewe mpenzi wangu ni nani, ni Muislamu. Kwa hapa natakiwa nikubaliane na yote kwamba unaweza kuoa wake wanne na mambo mengine kama hayo, unaelewa kwamba kuoa wanne sio haramu. Bebe wake yeye anafahamu, na maana Kajala anafahamu na ameridhia hilo, ila tu anachokitaka yeye ahakikishe tu anatulia na calm down. Yani vile vitu vile ambavyo unajua kwenye mahusiano kuna vitu ambavyo mwanamke anavitaka, anakwambia uko sawa, fanya vyovyote vile, lakini mimi vyangu nihakikishie 1 2 3. Kwa hiyo Kajala anachohitaji tu ni ku calm down. Calm down ni vitu gani hivyo ama kwa namna vipi wanajuana wenyewe. Ila kwa habari ya dini sijui nini, Harmonize anatuambia Kajala anamfahamu vizuri sana. Huku chini ameimba Spice, lakini ukirudi huku mwishoni kabisa kwenye kumalizia wimbo, unafahamu alikohoa, then wakaenda ile bridge fulani hivyo anaimba kwamba Harmonize anamwambia Kajala, will you marry me my baby? Yani kwamba unajua kabisa kwamba mimi ni Muislamu, wake wanne na issue nyingine kama hizo, wala sio haramu. Sasa je, utakubali kunioa? Unaelewa? Kwa anasema will you marry me baby? Na Kajala anakwambia yes I do marry you. Yani Spice ndo anaitikia, lakini hapa ni kama Harmonize anaimba na Kajala, kwa sababu nimeona clip nyingine ambayo Harmonize yupo na Kajala kwenye gari na wanauimba huu wimbo. Harmonize anavyoimba vile hadi raha, alafu Kajala anamuitikia yes I do marry you. Harmonize anamwambia you gonna be my one and only. Kajala anamwambia yes I do marry you. Yeah, unafahamu. Kwa ndo vitu ambavyo hizo wamevisema. Na huku mwishoni akamalizia ile story za kusema Konde Boy Muislamu kuwa wanne sio haramu. Kwa hiyo tutarajie kuona Kajala akiingiziwa mke wa pili, wa tatu, wa nne, kwa sababu sio haramu, na kwa kuwa anamjua vizuri. Yaani anakuambia she know me better. Harmonize anakuambia Kajala anamfahamu vizuri sana. Ni wimbo ambao ndio ambao unatikisa of course, kwa sababu umetoka siku ya leo Ijumaa mapema kabisa. Ni wimbo ambao umeachiliwa na Kajala alivyo kama manager alivyo posti huo wimbo, aliandika let us all express ourselves through the power of love and music. Yani anakuambia sote tujielezee kwa nguvu ya upendo na muziki. Yani kwamba wanachokieleza hapo ni nguvu ya upendo iliyokuwa ndani yao. Sema wanai-express vipi? Kwa matendo haitoshi, ngoja tuwaeleze kwa mziki. Na wimbo unamhusu kabisa Kajala na Harmonize. Sasa je, hata kama amekubali Kajala kuingiziwa mke wa pili, wa tatu, sijui na wa nne, je ataweza kweli? Kwa sababu tumeona wengi sana huko wameingia na wameshindwa kabisa. Yaani kuolewa hizi ndoa hizi za wake wangapi, yani inakuwaga ni ngumu sana.
Ni ngumu. Queen Darleen tayari hayupo, wengine wengi sana pengine unaowafahamu na usiowafahamu, unaelewa kabisa ni inakuwaga ni ngumu. Kondo hivyo anatuambia Kajala wake anamfahamu vizuri, anamfahamu yeye bana. Kwa sisi tutulie na tunyamaze kwa sababu amependwa na mwingine bana, na sio kwamba alivyoanza mahusiano alikuwa hajui kama yeye ni Muislamu, alikuwa anajua kabisa kwamba tutafikia ndoa itakuwaje itakuwaje hivyo. Kwa huo ni wimbo wa Miss Bantu jamani, ambao Harmonize ameuachia maalum kabisa kwa ajili ya Kajala ama mahusiano yao. Wameeleza namna ambavyo walikutana, anasema walikutana kule Nairobi bana, akamsalimu akamwambia mimi ni shabiki yako, tunaweza tukapata picha, tunaweza tukawa marafiki hata huko baadaye. Harmonize akasema sawa, na ndio kuanzia hapo hivyo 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 mpaka sasa wako hivyo ambavyo walivyo. Na huu wimbo unaeleza kwamba will you marry me? Bana, kwambia yes I do. Anyway, hebu achilia comment yako hapo katika huo upande wa comment, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia, lakini usiache vile vile kushare na kulike pia. Mary Joseph.